Naingia nyoka inaniingia ndani yangu Ya mwili kupitia sehemu zangu za uzazi.
Ya mwili. Eish.
Nyoka inaingia. Huyo mwanamke ndiye alianza kunifunga, nikawa sehemu za siri sina.
Tueleze kiundani.
Mimi nikafungana, nikawa sasa kwa kitanda I cannot function because the parts are no longer there.
No.
Si akaniroga.
Oh.
Yes.
Private party ikapotea.
Ikapotea.
Kabisa, kabisa.
Akua kabisa. Ikawa hakuna. Akataka kunidunga na kisu. By the grace of God, alipofanya hivi kisu anidunge, nilishika tu kisu hivi hivi. Baada ya kushika hivi yote, afute anikate vidole, nilishika hivi.
Oh.
Sasa padi ya kunikata ni nikavunja kisu. Huyu mama stepmother alipoona mimi niko na kibali katika hali ya roho, akaniletea mwanaume mwenye ataniua tukioana ama mimi nijue Kupitia uchawi.
Yes. Kupitia uchawi. Alikuroga.
Huyo stepmother.
Yes.
But nikapelekwa kwa mganga Muislamu, akanipatia mafuta nikajipaka. Kujipaka mafuta nilifunguka kama sufuria ikiwa na maji baridi. Afadhali wakati nilikuwa nimefungana kwa sababu huyu mtu ako tu na hope there is a way. Kwa hivyo anakaa akiwa live. Lakini sasa hakuna kitu mahali alikuwa anaingia. Nowhere. Nikaenda kwa huyo mganga akanipatia, nikamuelezea, akanipatia mafuta ingine nikajipaka. Nikawa nimerudi normal, lakini mjamaa akiingia anadungwa na masindano. Ananiuliza, kwani umeweka coil? Namwambia sijaweka kitu.
Masindano imetoka wapi tena?
Mimi sikuelewa ilitokanga wapi. Nilikuwa naona manyoka na naamka napiga nduru.
Manyoka wapi? Kwa nyumba ama wapi?
Nilikuwa naona nyoka iko kwa ukuta. Naona hii nyoka ni ya yule mama ametuma iniume. Wakinitoa nasikia kama nimerest.
Wanakutoa vitu kama aina gani?
Kama wanatoa vitu kama saa hiyo nilikuwa nasikia nanuka, walitoa kama nyama, nanuka kama ni nyama za matumbo.
Wa.
Nikakaa nikawa ninaingia nyoka ndani yangu. Nilianza kuingia kijitu ya mtu. Hii sasa mapepo hii majini hii nilikuwa naletewa na yule mama, tulikuwa tunafanya kazi na yeye. Hadi nikawacha kazi.
Wa.
I buried my only son kwa sababu ya vita za kwetu. My stepmother aliua mtoto wangu pekee wa pekee.
Na uchawi.
Na uchawi. Na alikuja akaniambia nita make sure huyu mtoto umezika. Nijue.
Welcome back, KG family, and thank you so much for your support. I believe you have been learning from every video, every story we upload here. And today in our show, we have this amazing guest who's ready to share a testimony with you, a shocking one, by the way. Remember, this is Spiritual Clinic, where we discuss spiritual things. And I believe after watching this show, your life will never be the same again, because things zitaanza kubadilika. You are going to understand why do people say life is spiritual. But before that, kama uko pale nje ungependa ku travel out of the country, maybe kule western countries like USA, UK, wapi America kule, kuna this sister ambaye amekaa kule like over 30 years. And this sister ameenda ama amego through a lot. Karibu auliwe, karibu akufe, akanyang'anywa vitu, akapoteza vitu, but kwa neema ya Mungu akaweza kusimama tena. Why? There is a lot of secrets, dark secrets ama secrets ambazo vitu ambazo zinafanyika kule ambazo wewe hujui. Yeye amekaa kule na ameunderstand, ameelewa. That's why amekuja na kitabu. This book iko online. Hii kitabu ni kitabu ambayo inaongelea hizo vitu ambazo zimaimuhappenia na zina happen kule, especially kwa blacks. Wewe ambao unatamani kuenda kule na hujui maybe mtu ama hata kama unajua mtu but hujui anything about kule. Read this book ambayo utaibuy online na hiyo namba ambayo iko pale ni yake. This book itakufunza mambo mengi sana. Utajua where to go, who to meet, who to talk to, who to interact with.
Itakuerevusha sana, itakuchanua, ndio ukienda kule usijipate kwa hali yeye alijipata. Na pia ukiwa tu hapa Kenya, you can read the book, maana itakueleza zile vitu ambazo zina happen kule ambazo wewe hujui, utapata kujua. Also kama uko pale nje ungependa ukuwe the best when it comes to IT technical, photography, videography, ama ungependa uattend computer classes, make sure you conduct KG Creative Media College. We offer those classes, those courses. You come, you learn with us, utaenda certificate, tuko registered, utaenda na experience. Na maswali yote unataka kujua, utapata kujua kutoka kwangu. Piga hiyo nambari, ukaniuliza maswali yote na nitakueleza. Now, welcome good people as I welcome my guest who is ready to share a shocking testimony with you. Hello Rev, how are you?
I'm good.
Welcome.
Thank you so much.
Umenyamaza sana, kwani iko nini? Na mimi nakujua wewe ni mtu, sijakuzoea hivyo.
Nimechoka. Nikuchoka, nimechoka. Actually najitia moyo.
Jua imekuwa nyingi huku nje.
Jua imekuwa nyingi na nimechoka sana.
Yes.
Have been in prayer.
Oh.
Yes, nimekuwa nikiomba sana sana sana.
I hope umetuombea na sisi pia.
Kabisa. Nimemwombea.
Unajua sasa sisi hapa tunashinda hapa tukiwangoja tukingojea wengine.
Yes.
Sasa kama ni muda wa kuomba maybe Sunday peke yake.
Yes.
Lakini sasa wewe unaomba mpaka Friday.
Mimi naomba kabisa kwa sababu the whole of this week, last week, nimelala tu chini nikiombanga.
Yes. Okay.
Nasikia kumekucha asubuhi, we must work during the daytime.
Yes. Yeah.
Na nobody knows what you are going through at night. Because of prayer, prayer, and there is nothing as hard as praying.
Yes.
Yes, it is a hard job.
We thank God for that.
But I thank God for everything, even for the grace to pray.
Yes.
Take the hand of God. So I appreciate the doings of the Lord upon my life.
Yes.
A blessing to be here.
Yeah.
I'm lively as I am.
Yes.
Glory to God. As we are celebrating.
Yeah, ndio hiyo sasa imeanza kurudi.
We are celebrating Good Friday, Easter.
Yeah. Yes.
We thank God for the suffering of Jesus Christ.
Imagine. Yes.
Yes.
So karibu sana. Ningependa tu ukaweze kujiintroduce wewe ni nani, watu wakaweze kukujua, then tuzame kwa testimony yako, maana ni very shocking, na tunashukuru Mungu ulipitia hayo ndio ukuje ueleze story yako, ndio watu wakaweze kuelewa vile maisha ya spiritual life vile huwa inafanya kazi.
Yes.
Karibu sana. Yes.
Asante, thank you very much. Asante sana msikilizaji wangu. You are most welcome. We give testimonies actually so that we can encourage somebody who is passing through such hardships.
Yeah. Yes.
Sometimes you might be broken-hearted because you are not aware that there are also people who are passing through those things and they overcame by the power of God.
Yeah.
So don't lose heart.
Yeah.
God is together with you.
Yeah.
I'll give my testimony and I am sure you'll be encouraged.
Yes.
I'm sure your life will be changed completely. As you have heard that I've been in prayer last week and this week, and I'll continue in prayers because there is something that I'm praying for.
Yeah.
I believe that my God has power to change my life.
Yeah.
He answers prayers, and I know that the things that I'm praying for, I have already received.
Amen.
And I want to encourage you as you learn also how to pray before I finish up my testimony.
Yes. Yeah. Yes.
Thank you very much. My name is Reverend Nancy Wanjiku. I work with the Redeemed Gospel Church, and I've been holding meetings in various places.
Yeah.
I'm a crusader. I hold crusades, and I preach the powerful word of God that he pronounced, and whatever that exists we see with our naked eyes existed by his word.
Yeah.
Praise the Lord.
Amen.
Yes.
Twende direct kwa your testimony.
Thank you very much.
Maana kuna vitu zili happen hapo za kushtua sana. Na unajua watu wakisikia vitu kama hizi huwa wanadhani ni story tu imetengenezwa. But mi wanawaambia wait until ikuhappenie ndio utakuja kujua kumbe these things ni ukweli.
Yes.
Tupeleke. Yes.
Asante, naomba isiwahapenie.
Nasema yani yes wapenie, lakini mwenye anasema ni jaba siku moja mwapenie ndio ajue ni ukweli.
Isikuhapenie msikilizaji wangu.
Yes. Yes.
I remember that is what I told God. When God called me to preach, actually, I could not understand that I can preach.
And I told God, God, I gave my life to the Lord Jesus because of the challenges that I passed through in life. If you allow these people to pass those through challenges, they will come to you. But God told me, I am love. And I'm starting my testimony. I want to tell you that God is love.
Yes.
Because of his love, I had to pass through that so that you is listening to me today, you will not pass through those issues because you learn to Jesus Christ in advance.
Yes.
And those who are already a victim of such things, you know the way to come out of such things.
Yes. Yes. Amen. Amen.
And your life, you'll be happy life in future.
Amen.
And this testimony, niliulizwa na ndugu yangu nishuhudie hii ushuhuda.
Yeah.
And nikaomba Mungu sana anipatie breakthrough. Sometimes you feel as if some of the things you don't want to talk, but because they are the things that we pass through daily, and wengine wamekufa kwa mambo kama hayo, wengine wamekuwa confused, maybe umeongelelewa na watu hawajui why hujaolewa, wengine wamekujudge, hawajui why what has been happening to you has been happening.
Yes. Yes.
Wameongea, wengine wamekureject, and wengine you have become a talk in your area.
Yes. Yes.
And hata wengine wanatoroka makwao, wengine wanatoroka kazini, wengine wanakuwa rejected, stigmatized, hadi wanakuwa rejected, wanajificha, wanakuwa hadi na depression.
Kabisa. Kabisa. Yes. Yes.
Lakini hakuna faida ya kuwa na depression kwa sababu Yesu anakupenda. Praise the Lord. Na akaniambia nishuhudie ushuhuda wangu wa kuhusu ndoa. And nitashuhudia kuanzia wakati nilikuwa msichana, anaweza ulizwa, na hadi siku ya leo niko mahali hapa.
Yes. Yes.
And I want to talk about my first boyfriend. And my first boyfriend alikuwa handsome sana, alikuwa mzuri sana. Actually, alikuwa amesoma. You know, when nilikuwa mdogo, niko form 1, yeye ako form 6, ako form 5.
Yes. Okay. Okay.
Na mimi niko form 1, na nipenda.
Yes.
So alikuwa mtu mzuri na actually alikuwa handsome, truly speaking. Even today alikuwa hata saa hii.
Alikuwa. Kitu kizuri kisifiwe.
And it happened that time I wasn't saved. Akanidanganya na tukafanya mapenzi. And tulipofanya mapenzi sikupenda. Nikasikia sikupenda. Tukaendelea hivyo, alijulikana na auntie yangu and alionekana mtu presentable, mtu anapendeka, anapendeza, alikuwa na tabia nzuri sana by the way. Tabia zilikuwa mzuri kabisa. Alikuwa wa kanisa, Alikuwa wa kanisa ya Catholic, a faithful one.
Yes.
Na alikuwa mwelefu, kwa hivyo alikuwa mtu ako na jina mzuri.
Yeah.
Lakini when it comes to mambo ya bed, though sikuwa nimeshare na mtu mwingine about it, wala nikashare talking, sharing, kuongea, nikasema hapana. Kwa sababu angerelease nguvu zake za kiume, ilikuwa harufu mbaya. Karibu utoke kwa hiyo room.
Aya.
I'm telling you, uende kabisa. And tukakaa, nikawa hiyo mambo sipendi. So another time ikatendeka hivyo, nikasikia harufu hiyo hapana. So huyo nikamchukia kwa hiyo. Kwa hiyo.
Kwa sababu ya hizo nguvu zake.
Kwa sababu ya hizo harufu. And actually I had that case another day. Another lady walifanya harusi. Harusi kubwa ya kanisa. Walipofanya harusi, hayo mambo ya ndoa, ya kitanda, huyo dada akasema hawezi akastahimili hiyo harufu. And tukawa na case, huyo msichana akilazimishwa, sasa ulifanya harusi, there is nothing that we can do, na hiyo si kitu ngumu sana, na si ya maana sana, unaweza kaa tu. Na huyo msichana akasema sitakaa na sitakaa, natoka kwa hiyo ndoa. Na mtu mwingine akasema, na hakuna zile nguvu za kiume zinanuka marashi. Nikakumbuka yule mjamaa. Nikamwambia hebu nimwambie, mimi nilikuwa na mjamaa nguvu zake za kiume zilinuka hivyo. Na hiyo ndio kitu ilifanya nimwache. Yeye hakujua kwa nini nimwache actually.
Hukumwambia?
Sikumwambia.
Wa?
Na masomo yake na mambo yake mazuri. Nilisikia hapana. Hapa nitakuwa tempted nikiolewa, mambo zingine zitatendeka, niwache hii ndoa. So nika avoid kuolewa na yeye in advance.
Okay. Hiyo ndiye alikuwa first boyfriend.
Huyo ndiye alikuwa first boyfriend. Nikapata boyfriend wa pili. Boyfriend wa pili naye, by the way, nilikuwa ninaota, nilianza kuota na huyo boyfriend wa pili nikiolewa nikiregret. Nikiolewa na regret. So tukaenda na huyo boyfriend wa pili. Siku moja nikamuota eti naenda kumintroduce kwetu. Tukaenda a dream, eh? Tukaenda nikamuintroduce, akakubalika. Alipokubalika kwetu, nikaona tumesherekea hadi kukawa usiku. Tukamwambia alale. Nikastuka, ah, atalala wapi? All of a sudden nikaona ati kulikuwa na nyumba ilikuwa imejengwa na watu hawakukuwa wameingia. Tuka conclude tuje tumutandikie kitanda kwa hiyo nyumba, alale hapo. After kutandika kitanda hapo, aka withdraw, akasema sitalala, nitaenda nyumbani. Basi nikamruhusu aende nyumbani. Nikamsindikisha. Ni ndoto. Tukafika mahali tulikuwa tu, kwetu unateremka hivi kwa mlima, unateremka unakuta kamto, na yeye anapanda pande ile ingine ndio kulikuwa kwao. Nikaona nimemsindikisha, tumefika hapo kwa kamto. Nikamwambia sasa sitafika hapa, sitapita hapa, we enda vizuri na mimi nirudi. Alipoenda na mimi nikarudi, nilisikia ashakuwa simba anile ananikimbisha.
Simba mnyama.
Simba mnyama. Nikapiga nduru, nikapiga nduru, nikikimbia kwa mlima. Nikastuka, nikarusha mablanketi. Sasa hiyo ni literally. Nikarusha mablanketi, nikaruka. Nikafungua hivi nikaona haya, ye si simba, ye ni mtu. Nikastuka sana. Akaniuliza ni nini, nikamwambia nimedream a very fun dream. Akaniuliza umedream aje? Nikamwambia hey, dream funny. Sikuweza kumwambia ati nimeota nikiwa simba. You know some things utamwambia atashangaa umeniota nikiwa simba.
Unanyamaza tu.
Sasa nikanyamaza tu, nikamwambia nimeota tu. So hapo nikawa na question mark. Mbona amekuwa simba? Na because I was a dreamer, and I'm a dreamer even today, and we are talking on the subject, life is spiritual. In the spiritual world, people are controlled by issues, by other powers you cannot understand. Unless your spiritual eyes will be opened, you realize or you identify what you are fighting with. That thing that blocks you from moving on. Vitu zinakusungusha, vitu zinakumaliza, vitu zinakuua, vitu zinakufanya duni, vitu zinakufanya bure maishani. So mimi sikujua kuna power zingine. Naota nikiolewa nikiregret. Sasa niko na huyu mjamaa, nakumbuka zile ndoto, lakini nang'ang'ana. Sikukuwa na mtu wa kushare na yeye hizi ndoto ili aweze kunisaidia. Lakini siku ya leo, msikilizaji wangu, unaweza kuja kwangu na nikusaidie na nikuombee, hata kama umefungwa vifungo vya aina gani, utafunguka na utaendelea maisha yako. Hutakuwa kwa giza vile nilikuwa. So nikaweka hiyo kwa akili. Tukaendelea. Siku ingine nikaota, saa hiyo nimepata mtoto. Na nikafikiria vile naweza pull out of this marriage.
Hiyo mtoto ulipata na ule tu wa kwanza?
Hapana. Nimepata wa kwanza, sikupata mtoto. Nimepata na huyu wa pili. Nikaota ndoto ya pili. Nikaota niko kwao nyumbani ushago. Nimekaa pale nje ya boma nikiangalia kwa gate. Nikishika mtoto, nikijishika hivi, nikifikiria sana the problems that I was facing in that marriage. Mtu alikuwa anachukua pesa, anaenda na kunywa yote. Atarudi kwa nyumba saa zile pesa zimeisha. Na vita na mambo funny. Sasa nikawa nafikiria hiyo katika maono. Nikifikiria vile, nikaona msichana mmoja amenitokezea, ananisalimia. Nasikia ndani yangu hataki, sitaki ani interact na hiyo mafikira niko nayo. Na unajua hainisaidii.
Lakini sikutaka mtu ainterfere. Kwa hivyo nafikiria nothing. I cannot help myself. I'm just there in deep thoughts. Nikasema mzuri.
Yeah.
Alafu huyo msichana akaendelea kwa ndoto.
Yeah.
Akaniambia, mimi naona unafikiria sana kuhusu yale mashida unapitia hapa. Nakuja kukuambia mashida utapitia, utakula shida. Huyu mwanamume alikuwa bwana yangu. Na mimi nikaamua nimwache, sitaki kukaa na yeye kwa sababu mashinda alinionyesha siyataki.
Hiyo ni kwa dream.
Kwa dream. Akaniambia sijakuja hapa nikwambie hivyo eti uende nirudi hapa. Hapa mimi sitarudi milele, lakini nakuja tu kukupasia habari, shinda utakula.
Yes.
Na huyo msichana akaenda. Nikasuka kwa ndoto. Sikia hii msikilizaji wangu. Huyo mjamaa alikuwa na bibi mwingine alikuwa ameoa. Alioa huyo msichana akiwa na mimba ya miezi 7. Akakaa na yeye miezi 2, 3 akazaa. Alipozaa ni wakati wasichana walikuwa hawana vyao. Ukiolewa, pesa zako unapeleka kwa bwana yako. Kwa hivyo nafikiri alikuwa ashapeana pesa zake, siwe zinaingia kwa account ya mzee wake.
Oh. Yes.
So si msichana amepata mtoto, mjamaa amepata pesa, amekunywa zote. Kwa nyumba hakuna chakula na huyu ni mjamzito. Ilibidi amchukue ampeleke kwa mama yake akiwa mjamzito na hata hajapona.
Yeah.
Wazazi wa yule msichana wakasema watakuja kuona mtoto. Huyo msichana alijinyonga Saturday, mother in law akiwa ameenda kufanya shopping ya kupikia wazazi wa msichana kuja kuona mtoto.
Wow.
Wakija kesho ndio akajinyonga kama siku ya leo.
Yes.
Akafa hivyo. That is the lady who appeared to me in a dream.
Wow. Wow.
Nika investigate, nikajua story vile ilienda na vile huyo msichana alijinyonga, bla bla bla.
Yes.
Sasa nikajua hii ni hatari.
Yes.
I remember I shared that dream with another lady. Tulikuwa tunakaa na yeye, alikuwa Mluya. Alikuwa na yeye mume wake anakunywa kunywa hivyo na vita vita. Nikaenda nikamwamsha usiku. Nikamwambia venye nimeota. Akasema, "Uu, kama ni kwetu sisi Waluya ungepelekwa ufanyiwe matabiko ya kimila."
Ehe. Kimila hizo.
Na mimi nikastuka.
Yes.
Sasa nikashindwa, sasa kimila vipi?
Eh.
Mimi sikujua mambo ya kimila, wala kwa wachawi sikuwa nimeenda, sikuwa najua, sikuwa tena nimeamini mambo kama hiyo kabisa. So nikamwangalia hivi, nikasikia woga ndani yangu venye alisema hivyo. Alafu akili yangu ikafikiria kanisa nilikuwa nikihudhuria, kanisa ya ACK Kiamuthambi Parish. Nika wish if I would go there and request for prayers.
Yes.
Alafu nikakumbuka sijasikia kitu kama hiyo kwa kanisa yetu that time. That time ni vicar tu alikuwa naomba na kitabu kwa kanisa yetu. Sasa nikasema mimi nitapeleka doctrine zingine hazieleweki, ati vicar ni pray for me. Alafu nishare dream. Nikaona kitu kama hiyo sikuwa nimesikia. Nikaona as if I will be introducing my own things that people do not understand. Pia nikaogopa. Msikilizaji wangu, I have passed through things that I could not share with somebody because nobody was there to share with me. So nikanyamaza tu hivyo, sikusema anything kwa my friend, sikumwambia nipeleke kwao nifanyiwe tabiko. I just kept quiet. Lakini nikaamua huyu mtu nitamwacha. Na that time nikaamua nimwache ya kweli, na ndio nilimwachanga. There was a day also that man alikuja akataka kunidunga na kisu. By the grace of God, alipofanya hivi kisu anidunge, nilishika tu kisu hivi hivi. Baada ya kushika hivi yote afute anikate vidole, nilishika hivi.
Oh.
Sasa pande ya kunikata ni hii, nikavunja kisu.
Yes.
Akabaki na mti na mimi nikabaki na ile kisu inaweza kata mtu. Sasa haya mambo yote niweka ndani ya akili zangu. Hiyo roho niiseme saa hii. That time sikujua what is happening to me.
Yes.
Lakini ni roho, ilikuwa roho ya diversion.
Oh.
Huyu mama stepmother alipoona mimi niko na kibali katika hali ya roho, akaniletea mwanaume mwenye ataniua tukioana ama mimi nijiue.
Yes.
Kupitia uchawi.
Kupitia uchawi.
Alikuroga.
Huyo stepmother. But I didn't know. Because huyu bwana wa kwanza, huyu kijana wa kwanza, my first boyfriend, he was a good man, learned, handsome. Yani he had the qualities of a good husband. Lakini shetani hakutaka niwe na bwana kama huyo. However, kule kunuka mimi sikujua kama ni shetani ama ni uchawi ama ni nini ama ni natural. Na hata siku ya leo huwa nafikiria because of the case that I have talked about of that young lady who said no, I gonna come out of this marriage, na akatoka. Nikawish kama kesi kama hizo kunaweza kuwa na madaktari wanaweza tibu hiyo kunuka kwa nguvu za kiume hadi unasikia mwenzako ameshindwa kukaa na wewe, anaamua kutoka. So I wasn't saved, so I did not realize what is happening in my life. Nilipoacha huyo ndugu, nikakaa, nikapata mwingine. Sasa mi nashindwa. Mimi nafikiri mi sitaolewa. Nafikiri mi si mtu wa kuolewa. Nafikiri mimi ni mtu wa kukaa kama sijaolewa. You see, you don't know why your life is like the way it is, eh?
Yes.
Nikiwa secondary high school nilifanya literature. Nikasoma tu vitabu twingi na nikasoma kitabu ilikuwa inaitwa, hata saa hii iko, The Concubine. The Concubine, main character anaitwa Ihuoma. Mwandikaji wa hicho kitabu anaitwa Chinua Achebe. The Concubine iko na mwanamke huyu anaitwa Ihuoma. Kitabu inasema Ihuoma hakuumbwa aolewe. Alikuwa awekangwe na wanaume lakini sikuolewa. It is very interesting. When I had the introduction of that book in class, mimi nilistuka tu nikashindwa, haya, kuna kitu kama hii kweli? Nikashindwa. Huyu mwandikaji wa hii kitabu aliota. Now that I was a dreamer, I could dream. Nikashindwa, hii ni kitu iko, hakuna kitu kama hii. Huyu mtu ni kuota aliota kitu kama hii ama ni kuimagine? Sasa nikawa confused. I wanted to ask a question from my literature teacher, but when I looked at the book, the writer of the book, the author is from Nigeria. Mwalimu wangu wa literature hakuwa amepanda ndege, akaenda Nigeria. Nikaona hata nikiuliza hii swali hata nijibu. Kwa hivyo nikakaa tena niko confused. Sasa this time round nikaanza kufikiria hiyo story ya Ihuoma. Could be hata mimi sistahili kuolewa, nitakaa bila kuolewa, lakini sielewi ni kwa nini. Sijui ni kwa nini. Nikaconclude hiyo. So I had another man. That man alikuwa na issues. Tulimeet kwa klabu na tukashare. Saa hiyo akili yangu si ya kuolewa sasa niko confused. But because mimi ni mtu, mimi ni msichana, niko na mwili, niko na hisia za mtu mwanamke na ninapendeka na napenda, lakini issues niko nazo ndani yangu, other forces inside me are working out my failures, but I don't know. So I met that man, akaniambia nioe. He was in a need of a wife, he was serious. Lakini mimi nilikuwa nimeamua sitaki kuolewa.
Hapo kwa klabu wewe ulikuwa pia umeenda kupiga sherehe pia kidogo ama?
Actually, vile nilienda klabu, that one is another story, but I can give because you have asked me a question.
Si ndio? Si ndio?
What really happens? Mimi mama yangu alikufa nikiwa mdogo. Na alikufa akiwa ni mwenda wazimu. Stepmother naye tulioachiwa aliyataka tukufe sisi wote. Ni neema ya Mungu imetusaidia. Sasa kwa sababu alitaka tuangamie sisi wote. When my grandmother died, alianza kututesa na kutumaliza. And wakati nipata huyu mtoto, tukakosana na huyu kijana nizaa na yeye. Nikaenda one time nyumbani, nilikuwa on leave. Nikaenda nyumbani, nikapeleka mtoto kidogo nijipange. Nilikuta ananingoja kunitusi. Akanitukana, akanitukana, nikanyamaza tu hivi. Akaincite watoto wengine wanichukie na my brother asinizungumzie. Actually, nilitoka kwa hiyo boma nikiwa frustrated. Na nilitoka hapo nikiamua, what the devil has never done in this world is what I will not do. But anything that devil has ever done, I will do it. Msikilizaji wangu, through frustrations. I didn't have anybody to learn to.
Nilikutana tu na shida kwa shida kwa shida everywhere.
Yes.
Na nikawa hivyo sasa.
Yes.
Sasa kama nyumbani nimekataliwa, na mimi sasa mambo ya ndoa ndio hiyo, nikaamua sasa hapa nikitoka kwa hii boma, naenda direct kupiga umaraya na kutafuta furaha yangu. So nilitoka nyumbani nikaenda direct kwa kilabu.
Kupiga sherehe.
Nikunywe. So when I went there, I met that man. Yaani Mungu alinipenda tu, thank you Jesus.
Yeah.
Nikapatana na that man. Tukaongea, nikakataa mara ya kwanza, ya pili, ya nne. Akakuja akaniambia yeye ni mwalimu, alikuwa mwalimu wa secondary. Mutira Girls. Nikaona aya, he is a good man, eh? Na teacher, secondary teacher.
Amesoma
So nikarespond. Tukaanza urafiki hapo. So hiyo kilabu na yeye alikuwa hakunywi, very interesting, lakini sikujua. Mimi nilikuwa nimekunywa, yeye hakunywi. Nilikuja kujua later on.
Okay.
Tulipokutana sasa tukaongea na mimi ni mlevi. We shared, we started the relationship that day. Naye akaniambia frustration zake zilimleta kwa klabu.
Yes.
She had a lady, she married. That lady was very brutal. The parents and the family didn't like her. Sasa walikuwa wanamuuliza, wewe hujapata bibi uoe?
Yes.
Nini kisirani ulituletea? Naye akaamua aache huyu bibi.
Yes.
Atafute mwingine. Hivyo ndivyo naye alikuja klabu.
Okay.
Tukachukuana. Mimi si niko na issue zangu zenye siongei. Na yeye ako na zake anaongea. So tukaendelea. Huyo ndugu sikumwambia sitaki kuolewa, naota, sikushare na yeye mambo ya kuota. Lakini nikajua sitaki kuolewa. Nikamwambia now that time unaenda UK, alikuwa anaenda UK. Wacha tu tusioane, uniache kwenu na unaenda. Wewe enda UK, ukirudi tutaoana.
Utanipata.
So akaenda UK.
Yes.
Tukawa tuna communicate, ananitumia vitu, nachukua. Tukiwa tunaendelea hivyo, ako UK, mimi niko hapa, nikaota. Nikaota tumeenda kwetu. Nimfanye introduction. We were driving in a dream. Tukaingia kwetu, tukiingia kwetu tukakuta stepmother amemwaga sugar remains. Kwetu tunaita makambi maigwa.
Okay.
Sugar remains kutoka the ground layer hii. Gari ikijaribu kuingia inafanya
Inakwama.
Lakini haiendi.
Haiendi.
Lakini tukang'ang'ana, tukang'ang'ana hadi ikaingia. Sasa boma imejaa giza, imejaa chafu, hakuna nyumba ilikuwa na mtu, kulikuwa chafu, hakuna mtu alikuwa ameningoja. And I had already told them naleta by fiancé. Naona huyo mama wa kambo analimia huko mwisho wa shamba. Kwa dream sasa. That guy akaniangalia. Akaniambia, "Nancy, it is like there are many things that you have not solved in your family. Let me go to Kutusis past kwetu, uende further." Akaniambia aende huko akaekae kidogo ndio akuje tuwe tusha solve mambo zetu. Akaenda.
Yes.
Mimi I was alone, I was an innocent girl. Kwa ndoto nikajiambia, instead of staying in this homestead alone, niende kwa my auntie. Kwetu ni barabara across the road kwa my auntie. Nikaona niende huko nikaekae a little bit, halafu nirudi. Nikaenda kwa my auntie nikakaakaa. Nikirudi, nikienda kuvuka barabara nikaona gari. Gari nikasimama ipite.
Yes.
Gari ilikuja ikapita twi. Gari ni ya yeye, ni ya mjamaa.
Jamaa.
Nikastuka kwa ndoto. Kai, kwani ameniwacha?
Ameenda.
Ameenda. Wapendwa, saa ingine unaweza kuwa unahukumu mtu, unasema huyu mtu anasinzia mchana, anaenda late, hujui amelalaje. Ndoto kama hizo, life is spiritual. Zinafanya ukose usingizi, unaamka unaenda kazi ukiwa umechelewa saa zingine kama hukujipanga vizuri na kulipa gharama, na watu hawakuelewi. Come, I'll counsel you and pray with you. You'll be delivered.
Amen.
Mimi sikuwa na mtu wa kunicounsel wala wa kunisaidia wala wa kunielekeza. Nikaamka, nikajua sasa huyu hatanioa. Lakini nikanyamaza, nikakaa. Kukaakaa nikaota ndoto ya pili. Nikaota alitoka UK akarudi Kenya. Tukakutana na yeye Nairobi City. Kugonana hivi na macho akafanya hivi. It is like he didn't see me.
Kwa ndoto hiyo tena. Nikasema, huyu mjamaa hata nioa. Unaona, whenever I dreamt, I waited for what I dreamed to come true. Because I dreamt ndoto zinatoka kabisa. Sikujua kukataa kwa jina la Yesu, sikujua Yesu, sikuokoka, sikuwa na kazura, na sikukuwa na mama hata kulia na yeye. Na one day I shared with my grandmother. Nilikuwa nimeota my auntie ameaga. Alikuwa anaitwa Charity. Anabebwa na gari ya mzee mmoja, alikuwa neighbor, ndiye alikuwa na gari tu. Tunabeba Charity akizikwa. Nikastuka. Nikajua Charity atakufa. Nikikaa hivi, I was in standard 6. Nikafikiria, si nishare na nyanya yangu. She might come up with a solution to save my aunt. So I shared with my grandmother the dream. Aliniambia tu, "Ah, hizo Nancy ni ndoto." Nikastuka. Na mimi najua si ndoto tu. After 3 days, my aunt died. Hakukuwa mgonjwa. Nyanya akaniita. Akaniuliza, "Kwani unaotanga hivyo?" Nikamwambia ndio. Nyanya anakaa hivi anafikiria. Anasema, "Fanya hivi, lala na vitabu." Mimi nikalala na vitabu, bado naota. Namwambia nyanya, nimeota. "Umeota?" Anakaa na huzuni. "Fanya hivi, kesho kabla jua ichomoke, uende uonyeshe uchi wako." Nilifanya hivyo, mimi nilikuwa mtoto. Hata hizi ndoto zilinisumbua, sikupendanga. After that nikafikiria, manake niliendelea kuota. I better not share with my grandmother these dreams because she is not also happy about them. Nikaamua sitamwambia, lakini niliendelea na kuota. So nikajua huyu ndugu hatanioa. Nikaandika barua, nikamwambia Nyaga, "Look for another woman to marry in UK, please. You are not my husband." Akanitumia barua, akaniambia, "Tafadhali, tafadhali." Nikamjibu, nikamwambia, "Please, mimi niliota na ninajua ni kweli, wewe jipange." Akaniandikia barua kama tatu nne, nikakataa kujibu. Nikafika wakati nikataa kujibu. Na hiyo ikaisha hivyo. Kukaakaa, nikachukua mwingine. Huyo alikuwa my boss. Huyo naye alijiforce kwangu, ananiambia, "Kama utanipenda, utaona." Hadi nika give in. Nika give in. Tukaendelea. Huyo nayo ndio alifanya nirogwe sana.
Tueleze, tueleze.
Nikarogwa sana. And nilirogwa na mama mwingine tulikuwa tunafanya naye kazi, tulikuwa tunafanya kazi wote. Mimi na yeye na that lady. That lady alikuwa ameolewa. Na nikawa ninaambiwa walikuwa na urafiki. Before I joined that company, that lady walikuwa urafiki na that man. Walikuwa friends. Na when I joined the company, kukaakaa kaa, ndio huyu akani approach na akainsist ni lazima nimpende. Ndio akawacha yule. Kwanza akanitesa sana. Alikuwa ananitoa mahali na niko, ananiambia, anatuma message, anamwambia, "Enda uambie Nancy akuje aoshe hii ofisi yangu." Naenda naosha ofisi, manake sikuwa na otherwise. Nitaosha ofisi, naye akizunguka na kiti, akiniambia maneno ya kuniudhi. Anazunguka na kiti, ananisi maneno, "Ni lazima wewe, kama utakuwa wangu utaona." Na tuko naye kwa ofisi, lakini nilikuwa na vioo, kwani kuna mtu anajua ananiambia nini? Hadi nika give in, manake sikutaka kupoteza kazi yangu. Huyo sasa ndiye aliniletea visanga. Yule mwanamke aliniroga. What happened one day, tulikutana town, akiwa wako na date na huyo mama. Nikaona that lady was coming towards me. Sasa na mimi naenda, na huko tunakutana. Nikamsalimia. "Hello, so and so." Akajifanya hasikii. Nikasema jina lake. "Hey, my sister, how are you?" Pia second time. That time, nikamsalimia, akasema, "Mzuri." Nikaclick, ametoka kwa hoteli ilikuwa inaitwa Green Corner. Si ametoka pale, we used to go there for dinner with my man. Nikajua walikuwa na yeye.
Nikaachana na yeye, nikakimbia. Kuangalia hivi kwa mlango, ninakuta mjamaa alienda kutoka, akaniona, akarudi.
Eh.
Sasa hakurudi aende na huko ndani ajifiche. Alirudi tu amestuka tu hivi, amesimama kwa mlango tu.
Eh. Ameshangaa.
Ameshangaa.
Eh.
So nikamwangalia, nikamwambia, "We, hebu fuata yeye asiende, si mlikuwa na date?"
Mm. Eh. Eh.
Akasema, "We, nisamee, nisamee." Akakuja akanikumbatia.
Mm.
Nikamwambia, "No way.
Mm.
We do this.
Yes.
Follow her." Akakataa, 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 akwenda. Sasa tukashikana.
Mm.
Tukaenda, tukasameana, tukaendelea.
Mm. Mm. Mm.
On Monday, it was on a Friday, the lady came.
Mhm.
Akaniambia, "Nisamee sana, ulipata na bwana yako." Nikamwambia, "Wewe enda, wacha kuniomba msamaha.
Mm. Eh.
Si mkipeana date I wasn't there.
Mm.
Hata ni wewe ulifanya nijue mlikuwa na yeye, manake nakusalimia unanyamaza.
Eh. Mhm.
Mara ya pili unanyamaza.
Yes.
Mara ya tatu nikajua aya, mumetoka pale Green Corner.
Yes.
Wacha niangalie kama mjamaa ako, ndio nikampata. Wewe enda."
Mhm.
Akaenda.
Mm.
Unajua ni kazini. Akaenda akaanza kuambia watu, Nancy analingana na huyu bwana yake, atajua hajui, tutamnyakua.
Mm. Eh.
Watu wanakuja wananiambia, naenda kwa ati wewe unasema unatumana niambiwa ati nitaona ati nalinga na bwana yangu tamnyakua, si umchukue. Sasa vita ilianza hivyo. Hey, huyo mwanamke alinionyesha vumbi.
Yes.
Huyo mwanamke ndiye alianza kunifunga, nikawa sehemu za siri sina.
Tueleze kiundani.
Mimi nikafungana, nikawa sasa kwa kitanda I cannot function because the parts are no longer there.
No longer there how aje?
Nikawa nimefungana kabisa.
Nini ilifanyika?
Sasa si unajua there must be that part, the birth canal where people enjoy.
Ndio nasema alikufanyia nini?
Si akaniroga.
Oh, private party ikapotea.
Yes. Ikapotea.
Kabisa kabisa.
Akuwa kabisa. Ikawa hakuna. Mjamaa akawa anatukanana, sijui umeenda wapi, sijui umefanya nini. Nikamwambia mimi sijafanya kitu. Ikawa sasa hakuna kitu.
So bwana akikuja hakuna kitu.
Sasa unajua hiyo ni shida ingine, kwa sababu atakuwa mgonjwa.
Wa.
Anakuwa mgonjwa na mimi nakuwa mgonjwa.
Eh.
Sasa tunangoja healing.
Hmm.
2 weeks. 2 weeks akienda hakuna kitu. Mara ingine na ingine mara tatu. Nikashare na friend. Akaniambia ni fulani amekuroga.
Wa.
Hai, mimi nikapelekwa kwa mganga, sikujua Yesu.
Mm.
Nikapelekwa kwa mganga Muislamu, akanipatia mafuta nikajipaka.
Mm.
Kujipaka mafuta nilifunguka kama sufuria ikiwa na maji baridi. Afadhali wakati nilikuwa nimefungana, kwa sababu huyu mtu ako tu na hope there is a way.
Eh. Eh.
Kwa hivyo anakaa akiwa live.
Eh.
Lakini sasa hakuna kitu mahali alikuwa anaingia. Nowhere. Kwa hivyo nilikuwa namshika hivi, tunaangaliana tu hivyo.
Wa.
Mtu akishindwa what is going on.
Wa.
Sasa haniulizi.
Mm.
Juzi ilikuwa sigi, hakuna njia.
Eh. Mm.
Saa hii it is like no way. Hey. Nikarudi kwa yule mganga tena.
Mm.
Alikuwa Muislamu, alikuwa anaitwa Musa.
Mm.
Na hebu nikwambie, Mungu ni wa ajabu sana.
Yes.
Hapo kwa huyo mganga nakumbuka palikuwa na msichana alikuwa ameandikwa wa kazi.
Mm.
Alikuwa naimba, nilihangaika duniani nikaenda mpaka kwa waganga kutafuta. You know that huyo wimbo.
Eh. Eh.
Nilikuwa nasema, wewe msichana unaweka hiyo wimbo, ungejua ile shida niko nayo nikikuja hapa, nikikupata utajua ujui.
Mm. Mm. Mm.
Mimi sikujua Yesu.
Mm.
As I'm testifying, jua Yesu.
Yes.
Nikaenda kwa huyo mganga akanipatia, nikamuelezea, akanipatia mafuta ingine nikajipaka, nikawa nimerudi normal, lakini mjamaa akiingia anadungwa na masindano. Ananiuliza, kwani umeweka coil?
Eh.
Namwambia sijaweka kitu.
Masindano imetoka wapi tena?
Mimi sikuelewa ilitokanga wapi. Shetani unajua vile anafanya kazi.
Eh.
Shetani anafanya kazi ndani ya mtu.
Yes.
Akikutesa, akigusa mguu, anahama. Ukigundua ni mguu, unasema toka kwa mguu, anakuja kwa magoti.
Uwe.
Unasema toka kwa magoti, anakuja kwa mabega.
Eh.
Unasema toka kwa mabega, anarudi kwa tumbo.
Eh.
Toka kwa tumbo, anarudi kwa macho.
Mm.
Until you know what it means to be delivered.
Mm. Yeah.
And how to deal with those issues, how to deal with witchcraft, sorcery, satires.
Yes. So Yesu umepewa dawa na mganga, but sasa imeleta mavitu huko ndani.
Thank you.
We.
Mjamaa anatafuta na anasema wacha nitafute kama umeweka kwa, anatafuta, anakuta hakuna koiro.
Yeye mwenyewe anatafuta.
Yeye mwenyewe anatafuta.
Eh. We.
Si ni wangu na mimi nilikuwa wake.
Eh. Eh.
Anatafuta.
We.
Hata nyinyi tafutani.
Watafute.
Mtu na couple, you with your friend, with your husband, with your wife, a couple, solve your problems.
Eh, eh, eh. Eh.
Sisi tulikuwa tuna solve zetu hivyo, hatuna Yesu, tuling'ang'ana na mwili na nyama, na hii haifanyi kazi.
Eh. Eh. Yes.
Sasa Yesu ndiye anaweza hii mambo yote.
Yes.
Kwa hivyo sasa, hebu ona vile ndoa zinaharibikanga. Sasa mapepo ilikuwa inanifuata pahali popote ninaenda, shetani anaingia. That time pepo akanipatia dawa ingine, akanipaka dawa ingine. Alafu saa hiyo nikawa sasa unaona husband and wife wanajuana. Ukifika climax,
Mm.
nikawa siwezi nikamalizia climax. Hiyo kitu inaishia tu huko ndani. Inaishia ndani the way I don't know how. Spiritually that way. Na tukaendelea hivyo, nikaamua that time is when I decided I will get saved.
Okay.
Mambo ilikuwa mabaya sana. Nikilala hivi nilikuwa naona manyoka na naamka napiga nduru.
Wapi? Manyoka wapi? Kwa nyumba ama wapi?
Nilikuwa naona nyoka iko kwa ukuta. Naona hii nyoka ni ya yule mama ametuma iniume. Nastuka.
Step mother.
Si hiyo si ya step mother sasa, ya huyu mama.
Eh.
Unaona mzungu alisema, mzungu anasema calamity never come singly.
Oh, oh, mwenye alikuroga.
Praise the Lord.
Amen.
Unaona kuna kitu kinaitwa networking. Mapepo inakuanga na networking.
Yes.
Hii networking hata kanisa haina. Let me speak this out.
Mm.
Though it was not the subject today.
Mm.
Kanisa imekataa networking kwa sababu ya vita.
Yes.
Unaona, mimi napigania mtu, I have the ability to fight for somebody spiritually na nikuweke huru. Unapigania hata kama ni pastor, hata kama ni bishop, hello?
Hello.
Unapigania mtu Mkristo mwenyewe anakupiga. Hello?
Hello.
Ni kwa Kristo tu wa Kristo nimeona. Unapiga ndugu yako na dada yako. You know the potential that person has. Lakini unampiga kwa sababu ya wivu.
Mm. Wa. Wa. Nyoka zikawa zinakuja.
Nyoka
Mm.
nikawa natumiwa na huyo mwanamke.
Mm.
Napiga nduru nasema hii nyoka nimetumiwa na so and so.
Mm.
Huyo mjamaa anastuka. Anaamka na anatoa jasho. Na unajua yeye alinipeleka kwa waganga sana Ukambani. Alikuwa amenipeleka Ukambani nitibiwe.
Oh. Okay. Mm. Mlikuwa umeenda naye?
Sasa ananipeleka. Aliona nakula shida sana akasema wacha nikusaidie.
Waganga ngapi ulienda kule?
Alifikiria waganga nienda kwingi.
Kama wangapi hivi?
Hata nilienda kwa waganga wengi nikianza kuhesabu hapa hivi.
Tueleze. Eh.
Manake nilianza kwenda kwa mganga alikuwa anaitwa Hassan.
Eh.
Hassan na sijaokoka, imagine nimkemea kwa jina la Yesu. Kwa ndoto na anashindwa.
Mhm.
Kwa ndoto Hassan mganga alishindwa hadi akahama.
Mm.
Sijui alitoroka, sijui alikufa. I don't know what happened.
Mhm. Mhm.
But he disappeared na alikuwa na wife.
Mm.
Hakuonekana, akatafutwa hadi bibi yake akachangiwa pesa akarudi kwao. So I don't know whether Hassan died or what happened to him. But what I remember, God gave me the ability to rebuke that murogi wa kwanza kuniroga mganga.
Mm.
In Jesus name. Na nikaona akianguka kama kifafa akikufa.
Eh.
Na sikuwa nimeokoka, manake Yesu alinipenda.
How many waganga ulienda ukitafuta suluhisho?
So nilienda kwa wengi. Nilikuwa nataka kwanza nimalizie hapa ya manyoka na huyu mama.
Eh. Eh. Eh.
So huyu mama pia akaniweka, nikasikia kama nanukanuka, kama ninanuka. Nikashindwa nanuka, mimi mwenyewe nasikia nanuka. Kumbe ameniweka hiyo harufu ninuke.
Oh.
Sasa ukiwa unanuka nani atakupenda?
Hakuna.
Thank you very much.
Hakuna.
Sasa mambo ya ndoa yangu tunaongea kuhusu vile ndoa yangu mimi ilikuwa ilitendeka.
Yes.
So saa hiyo nikapelekwa na mama mwingine.
Hata kwa Legio Maria. Excuse me. Kwa Legio. Nikawa naenda huko wananitoa vitu. Wakinitoa nasikia kama nimerest.
Wanakutoa vitu kama aina gani?
Kama wanatoa vitu kama saa hiyo nilikuwa nasikia nanuka, wanitoa kama nyama, nanuka kama nyama za matumbo.
Wa.
Na actually nikitolewa nasikia kana kwamba nimesikia niko huru kidogo. Lakini usiku sitalala kwa sababu hata huko hakuna Mungu. Ni kama wachawi na design nyingine. You know devil worshiping iko na njia nyingi zinafanya kazi.
Yeah.
Sasa hii ni njia ingine inajificha na wanataja Yesu, lakini si Yesu wa kweli, ni mapepo tu na counterfeit spirits. Nikakaa nikawa ninaingia nyoka ndani yangu. Nilianza kuingia kijitu ya mtu. Hii sasa mapepo hii majini hii nilikuwa naletewa na yule mama, tulikuwa tunafanya kazi na yeye. Hadi nikawacha kazi.
Wa.
Nikawacha kazi, nikamwacha. Na nikamwacha na yule mwanaume. Na bado tuko na yeye. Hizi shida zote napitia, ananipeleka kwa mganga, na bado yule naye anaroga yeye, wanachukua. Na siku moja ninaona ati amepatia date, wameenda out. Huyo mama amtreat.
Yes.
Akaitisha, akaunda chakula akaletewa. Ikiwa iko pale kwa meza, nikaona huyu mjamaa ametoa misisi ya kichwa. Amefikiria ati na huyu vile ameroga Nancy, chakula yake sitakula. Akamwambia, akaamka tu, akatoka akaenda. Nikaamusha yeye. Nikamwambia nimeota mlikuwa na so and so town, amekunulia chakula, alafu umeiwacha hapo kwa meza. Akasema ni kweli, ni kweli. Akasema ni kweli, wewe utakuwa mganga. Hapana, hapana, kwa Kikuyu hawana mganga, utakuwa muombaji. Sasa hiyo mambo mimi hakuna kitu nilielewa. Mganga hapana, muombaji hapana, lakini yeye alikiri na kinywa chake. Msikilizaji wangu, hivyo ndivyo maisha yangu ilikuwa inaharibiwa na mapepo. Hadi nikawa naingia nyoka nyoka inaniingia ndani yangu ya mwili kupitia sehemu zangu za uzazi.
Ya mwili. Eish.
Nyoka inaingia.
Unaiona?
Wakati nyoka hiyo iliniingia, that is when nilianza kufikiria kuhusu kuokoka.
The question is, uliona ikiingia wewe mwenyewe unaiona?
Si naiona kiroho.
Oh.
Naiona kiroho. Na ilipoingia ikawa sasa saa hiyo nikachoka na kwenda kwa Legio Maria, na nikaona kule hakuna Mungu.
Yes.
Wakitoa sinaingia zile kubwa kuliko za kwanza. Na nilikuwa silali throughout the night, nitalala nikipigana vita. And nilikuwa nimesikia kuhusu wokovu. Wakati huo ndio nilianza kufikiria kuokoka. Wacha nirudi sasa pande hii ya kuteswa kwa sababu ya ndoa yangu kuharibiwa.
Yes.
Msikilizaji wangu, mimi nimepigana maisha yangu kwa muda mrefu. Maisha yangu yote imekuwa ya kupigana.
Yes.
Unaona, shetani akikujaribu na njia hii ashindwe, anakuja kwa njia nyingine hadi akushinde. Na harusi hope na network ya mashetani. Na ikawa mahali popote ninapohamia nakutana na wachawi kama watatu, nipigane na wao mahali pale. Network ya mapepo. Na ninaomba siku ya leo kanisa litubu.
Yeah.
Kanisa liwe na networking also. Na upendo wa dhati uingie ndani. Tufanye kazi ya Yesu vizuri, tukomboe watu vizuri.
Yes.
Mimi nimeenda kwa wachawi wengi, as my brother want to know. Mganga wa kwanza nilienda Ntumbwe alikuwa anaitwa Hassan. Hassan huyu alitoroka akanipenda later on. Akaanza kuniroga. Sikujua ananiroga. Mimi kuna kazi zingine nilikuwa nafanya, zingine singefanya nifungwe bila faini. Sitasema ni gani manake hatuongei kuhusu hizo hapa leo.
Yeah.
Sasa ilinibidi wateja wangu waseme twende tukupeleka kwa mganga kwa sababu umeharibiwa mikono, wakanipeleka. Na mimi naona kweli nimeharibiwa. That time I never believed in witchcraft. Huyo mjamaa naye mwisho akaniambia, Wanjiku, nataka kuoa wewe. Ii? Mganga anioe. Sasa mimi nishindwa sana. Na alianza hivi. Ananitibu after nifanye kazi mwezi wa 1, 2. Mikono yangu inaharibika tena. Inakataa kufanya kazi. Nitasikia nimeambiwa ati umesalimiwa na daktari. Nauliza daktari gani? Na msichana wa kazi kwangu. Daktari huyu simuelewi. Daktari. Siku ya kwanza nikapuuza. Mikono ikaharibika, nikaenda kwake akanitibu. Nikakurudi nikafanya kazi mwezi 1, 2. Daktari amekusalimia, siku hiyo mikono imeharibika. Daktari gani? Hata mara ya pili sikuelewa. Ya tatu ndio nikajua, oh, ni Hassan ndio daktari. Ananifuata kwangu na mimi sikumuonyeshaga kwangu. Alijua kwangu aje. Nikajua ni yeye ananiroganga ili nirudi kwake anitibu tena. Waganga. Waganga muokoke. Sasa Hassan akaniambia, Shiko, nakupenda. Hey. Nikamwambia hapana. Mimi huwezi ukanipenda Hassan. Mimi ni Mkristo na wewe ni mrogi. Because I believed waganga ni warogi na sikujua kuongea, sikujua lugha hata ya mrogi na mganga. Nilijua ni mrogi. Tukawachana. Nikaamua nitahama. Hata na hiyo kazi nitawacha. Nikahama na hiyo kazi nikawacha. Lakini aliniuliza hivi, Shiko akataa wanaume wanaume. Nikamwambia sikatai wanaume lakini sijapata ninayependa. Akaniambia si mimi nakupenda. Nikamwambia we, mimi sikupendi. Kwanza I was rough. Kuanzia hapo wacha huyu mjamaa aanze kuniroga. Siku moja nikamuota. Na nishahama because of him. Nikamuota Hassan ati ni mhandsome, tunakutana. Mimi na smile nikiwa ready kumhaga.
Mganga.
Mganga. Sasa akiwa amepakisha kama mita ngapi, mita 4, 5, 6. Sasa nikiandaa kumhaga. Anapinduka, anakuwa simba anikule. Katika ndoto nikasema in the name of Jesus I don't believe in this. Anaanguka pu. Kama mtu wa kifafa anasimia. Nilipiga yeye hivyo ndio alitorokanga na sikujua vile alitoroka.
Okay.
Nataka kusema wewe unakula shida siku ya leo ya ndoa yako. Imagine hata mganga alikuwa ananiuliza anioe. Hii mwili yangu ikawa na hizo vitu umesikia nikisema. Nyoka iko ndani, nani angenioa? Isipokuwa nilikuwa na wanaume wananipenda, nilikuwa na huyo bado. Na nilimwambia tuachane kwa sababu niko na ukimwi, akasema hapana. Wacha tuponde raha, yule atakufa mbele, azike mwingine. But the fact remains, mashinda nilikuwa nayo chungu mzima. Huyu suluhisho yake ilikuwa nipeleke kwa mganga, na kweli aling'ang'ana. Hadi siku niliamua mimi naokoka. Hebu niongee sasa ukweli wa mambo. Nilipookoka nikaanza kufikiria, na si Mungu hakutaka niolewe. When I heard the gospel, nikajua this is the devil.
Yes.
Nikakumbuka ndoto ile niliota na yule mwanamke mama. Alikubali mwenye alikuwa ananioa, mwenye angeniua kwa ndoa. Na huyu mwenye alikuwa mzuri hakutaka, shetani hakutaka anioe.
Yes.
Alimwaga sugar remains kwa boma. Sasa nikaanza kuelewa vizuri.
Yes.
Nikajua ni shetani alizuilia ndoa yangu.
Yes.
Nikaanza kuomba. Nilipoanza kuomba nikapata another brother ameokoka kanisani. Do you know, mimi nilianza kusikia simtaki. Niliona he is younger than me. Nikasikia sitaki mtu myangu. Mungu ananilazimisha yeye ndio nataka awe bwana yako. Nikasikia kabisa sitaki na sitaki na sitaki. Nikajaribu kumuombea. Siku moja nilionanga maono ya kwamba amekuwa hijacked na mapepo. Mapepo ilimuhijack. Ikamfunga hivi na shuka ya white ikamtorosha. Akaoa dada mwingine na vituko zao wamekuwa nazo up to date. Nikawa napenda ndugu mwingine mwenye nilisikia roho yangu inapenda.
Yes.
Mungu akanitokezea akaniambia wachana na huyo.
Okay.
Venye niliwacha huyo na Mungu ameniambia niwache, hakujua nilimwacha kwa nini.
Ulienda kama umenyamaza.
Huyo tu ninyamaza tu nikaondokea.
Okay.
Hata alikuwa amenipatia program, tutaenda kuhubiri huku, tutaenda huku. Nikampeleka ya kwanza, Roho akanitokezea usiku, akaniambia, "Leave this one alone." Na Mungu akaniambia, "Huyu hataweza huduma yako." Huduma yangu imekuwa ya vita, huduma ya kupigana na wachawi na waganga na wahubiri wachawi na waganga wako kanisani, akina Balaam. Nimepigana na wao. Kweli ukiolewa na mtu yule hataweza vita kama hizi. When you are supposed to fast, anakwambia no fasting. Utajua ujui. Mapepo itakutandika ikiweka kaburini. Hata elewa kuomba ni kusema namna gani at a time like that. Kuna kitu naitanga spiritual word. Spiritual word ni wakati umetewa na mganga akumalizie leo, jua ikiingia ndani. Unajua warogi waliroga asubuhi 6. Waliroga 6. Wakaroga. Kuna watu saa hii wamepewa vitu kama Waislamu wanaandikaka mambo. Wanaandika kwa karatasi, halafu wanapaka madawa akinenea. Wana firafira hiyo karatasi hivyo kama mnafanya balloting, unapewa. Sasa 6 jua ikiingia ndani, unaambiwa enda hadi kwa Tana River. Urusha hiyo kitu pu, useme vile nimerusha hiyo imeenda na maji, hivyo ndivyo huyo ameenda.
Ish.
Na ataenda.
Huwa.
Yes, ataenda. Nikawa maisha yangu imejaa vita. Sasa ukipatana na mtu hajui vita ati in the name of kuolewa, utajua Huyu nilipenda, Mungu akaniambia huyu hataweza huduma yako.
Kujua.
Hata ama yeye auawe, mimi nikitafutwa.
Yes.
So Mungu akaniambia, "Leave that person alone." And I want to say, mimi nimepatia watu wengine, watu wengi counseling sana kwa sababu ya ndoa. I remember there was a time mhubiri mmoja akahubiri injili mzuri sana katika Exodus chapter 2 verse 1 2, akasema inasema na kijana wa Levi Mulawi sasa, a Levite man and a Levite lady waka come together, wakapendana, wakaoana, wakazaa mtoto. Huyo ni Musa. Musa. Wakazaa nini? Mtumishi wa Mungu. Akahubiri kuhusu ukiwa wewe ni Mlawi unaenda kutafuta Manase uoe, mwito wako unafanya nini? Unafika mwisho. The call of God upon your life disappears. Ni kama vile unaweza kuwa na kibali ya utajiri, uolewe na shetani ama uoe pepo atakaye kumaliza. Anaenda kwa mganga, anapeleka pesa zako kwa mchawi, ana defile the gift that you have, hadi anakumaliza kabisa. Ama wengine wanakupeleka kwa mganga ukiwa mwanaume, anakufanya bumbuazi, anakukalia chapati. Baba yangu alikaliwa chapati. Kwanza alifanywa mambo mengi sana na stepmother hadi akakufa. Nikajaribu kupiga nduru, naambia watu what is happening. My father alifungiwa nyumba na stepmother, akakufia nyumba. Msikilizaji wangu, wakati niliona huyu kijana kanisani wa kwanza, mapepo ilifuata hadi hatukuona na yeye. Na mimi nilisikia simtaki, nikaona ni mdogo. Na nikasikia sina breakthrough ya kumuonyesha love. Nikakaa. Saa hii nimekuwa nikifanya deliverance through the failures that I have passed through because of many battles. It is good when you have a friend you can pray with, you can encourage one another in this journey of life. You can pray together, you can seek for counseling, good counseling inayokupeleka somewhere. Na many, many people today, they don't have such people. Shetani ana make sure hutakuwa na friend kama huyo, ama baba ama mama kama huyo akukusaidia.
Yes.
That is why marriages are not lasting. Lakini life is spiritual. It is good for you to understand ya kwamba ukirudi ndani ya Yesu, maisha yako haitaharibika.
Yes.
Today mimi naweza sema saa hii hata naweza kuolewa.
Oh.
Si vibaya kuolewa.
Ah, sio vibaya.
Wazungu wanaoana wakiwa na 70 years.
Labda hata kuna mzungu anakutazama maybe.
Thank you very much.
Atarusha mistari maybe.
No problem ya kuolewa. Sasa nimejua tricks.
Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Nimekomboa wazee wengi.
Wengine wamerogwa, miili yao haifanyi kazi. Wengine ni kwa mabibi zao, wakienda kwa mipango ya kando inafanya kazi, maanake mpango wa kando alikunasa. Kwa bibi yako kinaumana. Hizo sarakasi zote. Nimekomboa wadada wengi. Mdada mzuri haolewi. Unashindwa kwa nini hawa wasichana hawaolewi?
Imagine.
These days, those days are happening. And I want to encourage young girls. Marriage is good.
Sana.
I want to encourage young men. Kuwa ni kuzuri.
Sana.
Because it is ordained by the Lord.
Yes.
Hakuna maisha inaweza kuwa bila kuwa na kuana. Hii mambo ya homosexuality na lesbian, hiyo ni ushetani. Kwa sababu it cannot produce anything. And it is against the Bible. I want to encourage my children, marry. Oeni na muone.
Yes.
Mzae watoto. Today, I want to pray for anybody anayesema ndoa yangu imeharibika na sijui kwa nini imeharibika. Mzee wangu halali na mimi. Mimi hizo kesi zimejaa sana. Mzee wangu haniulizi kitu. Sijui anaendanga wapi. Ndoa nitoke ama nifanye nini? Ama msichana anaboeka. Anasema hiyo mambo, anasema, "Ah, huyu mzee wangu hanisatisfy." Those things are there. It is real.
Okay.
I don't enjoy my husband. And it is good for you to seek counseling from experts. Praise the Lord.
Amen.
Siku hizi kuko na chakula ya kukula. You can be advised what to eat. Eh?
Yes.
So as to be active
kitandani.
Badala ya kurandaranda na kuleta magonjwa na kudefile your marriage. Siku hizi kuna madawa. I remember when I was sick, wakati niligonjeka AIDS, na nilikuwa na mjamaa, na yeye aligonjekanga tukiwa wawili. Tulikuwa tunatibiwa na daktari, alikuwa daktari wa ajabu sana. Alikuwa anatupatia madawa ya kuwa we can live normal life hata na magonjwa. But unfortunately, aiwe alikufa. Nilimwambia aokoke akakataa. Mimi nikaokoka. Kuna kawimbo kalikuwa kanaimbwa, "Dunia yayumba, dunia yayumba, toroka usichomeke." Hako kawimbo nikakasikia, nikajua mimi nitatoroka nisichomeke. Nikatoroka. Na nilikuwa nimeamua hata nikifa kwao sitazikwa. We had agreed. Mimi nikifa kwenu sitazikwa. Wacha tuponde raha, tukufe.
Kwa sababu nyinyi wote ni wagonjwa.
Sisi wote ni wagonjwa. Na tukakubaliana tuponde raha. Lakini wakati niliona ni mimi nitakufa mbele, we, nikajua wacha niokoke, nijipange.
Yes.
Na nikimalizia nasema, mimi sikuokoka nihubiri wala niishi. Mimi nilikuwa ninaokoka ili nikoni watu their minds. I wanted people to see me in a different way, to see me as a good lady. Nikizikwa siku ya niko kwa sanduku na mwili wangu umewekwa mahali pale. Nikatamani watu waambiwe, "Huyu amelala hapa kwa sanduku, kabla akufe alikuwa ameokoka." And I remember devil asked me, I know that one was the devil. "Uko na hakika uta convince people wewe ni mzuri within 3 months, maanake hutamaliza miezi 3, utakufa." Na hapo nikasikia kama nimeshindwa.
Yeah.
Kweli it is impossible. And by the way, I wasn't a preacher. Nimeokoka tu. I could not convince people that I was good, so that that day of my burial, people will be told good about me. Hapo nikasikia nimeshindwa, lakini nikaamua, si ninakufa tu. Ninakufa tu, wacha tu nikae nimeokoka tu. Nikufe nikiwa nimeokoka. But by the grace of God, God appeared to me at night. Three times, Mungu akanitokezea. Na nikajua Yesu ni wa kweli.
Yes.
Na ukiokoka mashetani kuzimu inajua you are saved. Mimi nimeokoka boma yetu. If it were not my salvation today, kitu kimefanya tena nisiolewe. Boma yetu ningeolewa, hata mjamaa angenifukuza. Angeuliza, angeshangaa, "Hii boma ni boma ya aina gani?" Manake sina kwa mahali pa kupeleka mtu. Nilikuja nikawa an enemy to everybody at home. Nao kwetu ni mahali kwa majini na uchawi. Stepmother aliroga sana, akaroga sana. Akaingiza my step sister, kwanza aliingiza my step sister second born.
Akarudi akaingiza first born. Normally warogi wanaanzaga na first born. Lakini yeye alianza na second born kwa sababu second born aliyozaliwa akanemiwa after alikuwa mrogi.
Oh.
So huyu alikuwa na anointing. Unajua anointing una kali ya kuroga. Huyu jina ya huyu ndio alikuwa ame recruit kwanza.
Yeah.
As I'm talking to you, ni mwenda wazimu saa hii kwetu.
What?
Huyo yuko na ni mwenda wazimu.
Stepmother.
Stepmother amekufa. Amerogaroga juzi.
Your sister second born.
Second born saa hii ni mwenda wazimu.
Wow.
Na stepmother alikufa. Akikufa alijaribu kuniroga, nikawa hata na arthritis. Hadi nikalazwa OC 3 months.
Wow.
Wakati huo vita ilikuwa kali. Nilikaa hospitali nikiomba kama mwenda. Hadi nikafanyika mhubiri. Nikawa tu mhubiri. Maana warogi hata wachawi wameua hata wahubiri. Macho ikitolewa kama ya Samson. Na wewe ni mhubiri, utanaswa na shetani.
Wow.
So, msikilizaji wangu, Yesu anaweza.
Wewe ulipona?
I have delivered my family from those things because there is God who has power.
Okay.
Kupona mimi nimepona. Mimi nilipona magonjwa yote ya ukimwi nikaponywa na Yesu. Sasa vitu kwa hizo zote tuelezane ukweli, msikilizaji wangu. Hiyo mambo umesikia nimepitia, ingeniallow niolewe.
Ingekuruhusu.
Deliverance ya kwetu yenye nimekuwa nikifanya saa hii, hata singeenda ng'ambo. Mimi nimeitwa ng'ambo, nikaitwa na Obama Foundation 2014. I lost my son. That is why I didn't go. My only son aliuawa na stepmother na watoto wake wawili, my step brother na step sister firstborn. The second time niliitwa Australia na watu nilikuwa nimesaidia hapa Kenya. Wakaenda Australia. Wakaniita niwe full time minister.
Yeah.
Walikuwa wananiuliza, "What do you need?" Nilikuwa kwa ward. Nilikuwa karibu nikufe na diabetic, pressure, cholesterol, nerves. Si kwenda Australia. Hiyo mambo ingeniallow niolewe. But for now, as I'm talking to you, vita zimeisha.
Okay.
I feel battles are no more.
Okay.
Sasa saa hii ni mimi nataka kuleta ukombozi kwa dunia yote. Watu wakombolewe, waolewe, tunaanza mwanzo mpya.
Yes.
And I thank God because today, technology saa hii, hata ukiwa na miaka 70, unazaa.
Si ndio?
Unazaa. Kwa hivyo, nakutia moyo wewe msikilizaji wangu ya kwamba yote inawezekana kwa jina la Yesu.
Amen.
Yote inawezekana.
Amen.
Yesu akanikomboa, akanikomboa hayo mambo na majini, akanikomboa na magonjwa, akaniweka uhuru saa hii, excuse me.
Yes. Yes.
Mimi saa hii mimi ni mzima, na Yesu amenisaidia. Yesu amenimwagilia mafuta. Kazi yangu saa hii ni kuhubiri na kukomboa watu kutokana na vifungo vya mashetani.
Wow.
Wewe uolewe. Wewe unasema uko na miaka 45 uolewe. Wewe uko na miaka 50 uolewe.
Yes.
Uko na miaka 60 uolewe. Uolewe.
Yes.
Kwa jina la Yesu. Wewe mwanaume uoe. Wewe unasema umechelewa, utaoa leo. Wewe unasema ni frustrated. Don't be frustrated.
Yeah.
Your wife is locating you today.
Amen.
In the name of Jesus.
Wow. What a testimony.
Niulize swali.
What a story.
Hallelujah.
Mtu ako like, maybe ako like now, wewe after kupigana hizo vita zote, ukaset your family free. Ni wewe tu peke yako ndio mchungaji?
Kwetu. Ni mimi tu kwetu mchungaji.
Na sasa kwa kupitia mambo yote unadhani maybe Mungu alikuwa anakuandaa kwa sababu vitu kama hizo?
Actually, 1992 nilikuwa sijaokoka. Niliokoka 1994. 1992 nilikuwa nauza gemstone. Nikiwa Mageso Chamber, palikuwa na gemstone farm ilikuwa inaitwa Gaku Gemstone. The owner of that farm is still my friend. I still have her number. We are still good friends. Sahi ako Westlands. Nikiwa pale, nikiwa na ukimwi, nikiwa nimeteswa na majini sana, nimechanganyikiwa.
Niko pale nauza mawe, mhubiri akakuja hapo, sikumjua. Huyo mhubiri akaniambia, wewe kama hutaokoka utakufa.
Yes.
Nikashindwa, kuokoka kunaweza nizuilia nisikufe. Unajua watu hawajui, wanafikiri ati kuokoka ni mchezo. Akaendelea akasema, na ukikufa watu wote kwenu watakufa.
Okay.
Mimi nikashindwa, hai, watu kwetu watakufa wakiwa na nini?
Huyu ametoka wapi?
Mimi nakufa, mimi sijakataa, manake niko na ukimwi, nimelemewa na mambo mengi. By the way nilikuwa nimejisalimisha nikufe. Sasa watu wetu watakufa, hiyo sijasikia hiyo. Nikasikia huyo mtu nimemchukia sana. Akaendelea akasema, watu watakuwa wanakuja kwenu wanaangalia makaburi wakishangaa mliuawa na nini. Hey, hiyo ilikuwa mambo ya kutisha. Nasema na sasa huyu anatisha nani? Akasema, akanyamaza, akaniangalia. Akasema, lakini Roho ananiambia saa hii kuna siku wewe utatafuta Mungu peke yako na utampata. Na ukipata huyo Mungu, hiyo kifo inakufuata, utaikataa. Ukikataa hiyo kifo yako, hizo vifo nimeona kwenu utavikataa. Na ukivikataa utaleta ukombozi kwenu, halafu urudi ulete uhubiri dunia yote. Mimi hakuna kitu hapo niliamini. Ati kuokoka, ati na kuhubiri kule kuleta ukombozi kwetu, ai hapana, kwanza watu wakufe na nini? Ai, hakuna kitu niliamini hapo. Lakini akaniuliza kama anataka kuniombea, nikasema ndio. Akaomba, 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 na hayo maneno yote huyo mhubiri aliomba 1992, I still remember.
Okay.
So you see, I was told that I would deliver my family from death. And truly speaking, that man of God was a true man of God. When I came back to my mind, nikaenda kwake, nikaokoka, na nikaanza safari mpya ya wokovu na yeye. Nilikumbukanga hayo maneno hadi saa hii. Na nikawa natia bidii sana nilete ukombozi kwetu. And nataka msikilizaji wangu ajue ya kwamba mimi ni I buried my only son kwa sababu ya vita za kwetu. My stepmother aliua mtoto wangu pekee wa pekee na uchawi.
Na uchawi.
Na alikuja akaniambia nita make sure huyu mtoto umezika. Nijue wewe unaomba na unaomba na unahubiri. Vita zingine ni funny, na kweli mtoto akakufa na nikazika, na mimi nikatumana aambiwe nimezika mtoto kwa sababu hata yeye ni maiti, bado hata yeye ni mchanga. Na nitahubiri na nitaomba.
Yeah.
So mimi Mungu alifanya nipitie hayo, msikizaji wangu, hii niweze kukomboa kwetu.
Yes.
Truly speaking, kama singeokoka kwetu hakuna mtu angekuwepo.
Wow.
Nimepigana na uchawi sugu. Huyo mama alijaribu kuua my aunt na watoto wake, akajaribu kuua my uncle na watoto wake, na wameua akiwa yeye, my step brother na my step sister. Huyo aliingizwa kwanza kuroga akawa mwenda wazimu, sasa ni mwenda wazimu. Lakini first born ameroga sana wakiwa na ndugu yake. Sasa hao ndio wanabaki.
Okay.
Na hawana bahati. Either uokoke ama uende.
Yeah.
Na kwa sababu amekataa Yesu, ni kwenda. Biblia inasema wachawi wasiishi, watu wateseke.
Yes.
Kwa hivyo wewe unanisikiza siku ya leo, usiogope wachawi, tumepewa nguvu na mamlaka. Na usione ati Mungu hana uwezo kwa sababu my son went. I have many, many testimonies I can tell you, only that there is no time, but I will give another day.
Wow.
Kuhusu kulea watoto na njia za kiungu na kuwapigania vita.
Wow.
Saa hii napigania watoto wa watu. It is very funny kwa sababu Mungu alinipatia hiyo grace.
Yes. Wow. Glory be to God. At least leo uko alive na unasaidia watu wengine. So tunashukuru Mungu ambaye alikuokoa na akakuponya, na tunashukuru Mungu ambaye anakutumia kusaidia watu wengine.
Amen. Amen.
Kwa sababu ya muda, tunashukuru kwanza Mungu sana kwa kukuleta.
Amina.
Maana kupitia your testimony, we believe other people out there wamesaidika kwa njia moja ama nyingine.
Umewafungua macho na maybe zile vita wanapitia, maybe washaanza kuona, oh, okay. So, oh, na ni kweli. Na naona na ndio hii. Ah, na by the way, kumbe ni hivi na mimi sijui. So wengine wao wataokoka, wengine wao wataanza kufanya kazi ya Mungu, wengine wao Mungu atawasaidia.
Amen.
Nitataka uombe kwa dakika moja, uombe watazamaji wetu ama wa viewers, then utapeana nambari ya simu na useme penye unaweza patikana tumalize.
Asante. Nataka kuombea yule mtu anasema leo anataka kumpokea Yesu. Saa hii nitakuombea, nikuongoze kwa ombi la toba, kwa sababu Yesu ndiye anaweza kushinda nguvu zote za giza.
Yes.
Laana zote za kwenu zote utakombolewa. Maroho yote inafanya usioe, usiolewe, yote inasambaratika. Utakuwa na familia katika jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, leo hii nimejua mimi ni mwenye dhambi. Damu uliyomwaga msalabani Kalvari inatutakasa. Futa jina langu kwa kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwa kitabu cha uzima wa milele. Asante Yesu kwa sababu ya kuniokoa. Nidumishe katika wema wako milele. Nimekataa kurudi nyuma katika jina la Yesu. Na nimekemea roho wa woga wa kutoshuhudia Yesu ni Bwana kwa jina la Yesu. Hebu nikuombee. Baba, katika jina la Yesu tunasema ni asanti kwa sababu ya wema wako na ukuu wako Bwana. Wewe ukaona mwanadamu na udhaifu wake dunia hii, ukamtoa mwanao Yesu ili akuje atubebee shinda zote, mizigo yote, akatuondolea hata kifo. Ndani yako tutafufuka tena vile ulifufuka ukashinda kifo. Maandiko inasema anayekufa ndani yako analala tu, Mungu ataamka tena. Asante Mungu wetu wa mbinguni kwa sababu ya ufalme wa mbinguni wa milele na milele. Mungu, natangaza katika jina Yesu, vifungo vyote vimekatika katika kwa yule mwanaume anasikia huyu ujumbe na hayo maombi katika jina la Yesu. Mwanamke aliyofungwa asiolewe. Bwana anavujavuja hizo vifungo katika jina la Yesu.
Yes.
Kila mtu anataka aolewe na awe na familia. Mungu, nakemea hiyo roho ya kutolewa kwa wasichana katika jina la Yesu. Tunakemea roho ya kurandaranda ishindwe kwa jina la Yesu. Maanake Mungu hukumba mwanadamu arandarande. Ulitaka awe na mpenzi mmoja na bibi mmoja, awe mwaminifu. Mfalme uishie milele. Tunaangamiza nguvu zote za giza, za uchawi na uganga. Kwa mtu anayenisikiza anaamini saa hii, vifungo hizo zote zisambaratike katika jina Yesu. Naachilia moto uchome nguvu zote za giza, mairisi zote na ota zote ziliinuliwa za kumnenea kinyume, siteketee, sichomeke katika jina la Yesu. Mungu, navunjavunja laana za wazazi zao na mababu wa mababu katika jina Yesu, na laana zilizoletwa na dhambi zao wenyewe katika jina Yesu. E Mungu, nuru yako iangazie yule anasikiza. Mungu, nuru yako imutangulie, imzunguke milele. Tunaomba kibali chako kiwatetee. Bwana, tunatangaza maisha mapya kwa yule anasikiza saa hii. Kutana na haja za mioyo yao. Mungu, magonjwa yote ipone saa hii kwa jina Yesu. Ukimwi utoke kwa jina Yesu. Kansa iteketee katika jina Yesu. Baba, hazma ishindwe, pressure, cholesterol, nafsi sishindwe kwa huyo mwili wa huyo dada na huyo ndugu katika jina Yesu. Mungu, awe hospitalini palipopote hapo nyumbani, Mungu aponye saa hii katika jina Yesu. Nuru ya Bwana iwaangazie Bwana. Wapige simu wakitoa ushuhuda yale umewatendea. Wale watoto wamepotea wake, Mungu tunawaregesha kwa nyumba. Tunaweka huru kutokana na kukunywa madawa ya kulevya na bangi katika jina Yesu. Watoto wao Bwana Mungu wasianguke, wasiangamie, wasitumikie shetani, wamtumikie Mwenyezi Mungu. Asante Bwana Yesu kwa sababu ya kusikia maombi haya. Pokea sifa na shukrani, na kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na tumeamini.
Amen.
Amina.
Patiana nambari.
Chukua namba yangu ya simu, msikilizaji wangu, siku ya leo unipigie simu, nitakusaidia. Namba yangu ni 0720 369766. Chukua kalamu, wewe ulikuwa umeweka kalamu kando ama simu yako, uandike hii namba ya simu tena, 0720 369 766.
Yes.
Ubarikiwe sana sana sana.
Tusaidiane nyakati hizi za mwisho.
Yes.
Mambo ni mengi inafanya watu wajiue, wauane.
Yes.
Suluhisho iko.
Yes.
Ukikataliwa na huyo msichana, usimuue tafadhali. Enda kwa mwingine. Ukilemewa nipigie simu tafadhali. Nitakushauri na nitakuombea.
Wow.
Huyo akikukataa utapata mrembo kuliko huyo. Na msomi na ako na bidii na anayekupenda. Usijinyonge aidha.
Wow.
Usiue ule kijana kwa sababu amekuacha akachukua rafiki yako. Wachana na yeye.
Yes.
Mungu atakupatia wako.
Yes.
Nipigie simu niombe na wewe, nikuponyeshe roho yako, na Mungu atakupatia unayependa na anayekupenda, ataka hata tamani kukukasirisha.
Wow.
Huyo anakukasirisha si wako. Wachana na yeye na uwe na furaha ya Bwana.
Wow.
Barikiwa sana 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 na karibu.
Thank you so much.
Thank you very much.
God bless. Also, I want to say thank you so much for tuning in. Thank you for taking your time and watch our videos. Thank you so much. Subscribe, like, make sure you share this video to your friends, your neighbor, on Facebook, WhatsApp groups, and also to your family. Na Mungu atakubariki sana. Bye bye. See you next time. We love you.
Amen.
We salute you.